So habari zilizotufikia hapa kwa KG Chipande ni kwamba takriban nchi tisa ikiwemo nchi tano kutoka Afrika zimeweza kuzuiliwa kutoingia UAE, that is Dubai pamoja na Abu Dhabi pamoja pale ilivyojulikana kwa wingi, na sababu walizozitoa wameeleza ni kwa sababu ya kutokuwa na ile tunayoita kwamba ni security ama insecurity na health concern na overstay na traffic of sex workers, ambazo ndio tuko hapa kuzielezea kinaga ubaga na kukuelezea nchi zote tisa na kukwambia zile ambazo ni tano ambazo zimetoka Afrika kwa ujumla, ambapo nchi mbili zimetoka Afrika mwa Mashariki ambapo tutaweza kuziongelea hapa, na hii ban ama kutoenda ama kutosafiri hawa itaanzia amesema Januari 2026, that is January on 2026 January, basi itakuwa hino implementation imeanza rasmi, ambayo imeonekana kambe kama ni yani kuna kitu kikubwa sana ambacho watakosa hawa, kwa sababu watu wengi sana wametazamia kwenda kule kwa sababu ya matembezi, wengine wameenda kule kwa sababu ya biashara, na wengine wanaenda kule kwa sababu ya kufanya kazi ili wapate kipato chao kile ambacho wanatarajia. So this is what is going to happen ama these are nine count. Let me talk about the nine countries ambazo zimewekewa hii restriction, ambao tumeanza na Somali, alafu kuna Yemen, kuna Uganda, our brother and sisters just neighbor us. Kuna Somali pia ambayo nimetaja mara pili hino, let me cancel it. Okay, kuna Libya, kuna Sudan, kuna Cameroon na Lebanon, alafu mwisho Afghanistan. So nchi ambazo ni tano ama nchi ambazo ni nne ambazo zimetoka Afrika, kuna Somali ya kwanza, alafu kuna Libya ya pili na kuna Uganda ya tatu na alafu wa mwisho kuna hawa ndugu zetu wa Cameroon. So automatically tunaona kwamba wametoa sababu nne kwa nini wameweza kuwafungia hawa ama kwa nini kuanzia mwezi wa kwanza mwaka wa 2026 hawa wanne hawatoruhusiwa kusafiri nchi za Uarabuni kule ambao ni UAE ama wote tuseme tisa kwa pamoja, ambapo this is what they have said ya kwamba health concern in maybe ya, mimi sasa kwa upande wangu ambao nitakuelezea health concern in terms of health concern inakuja pale ambapo wengi wa hawa watu ama wengi wa hizi nchi ambazo tumezitaja hapa zote, wengi wao wakishasafiri kwenda UAE, ile wakati ambao wanapimwa, they go through the medical test, ili mradi waonekane kama they are fit to work. Wengi wao wanapatikana wakiwa na maradhi, most of them wanapatikana wakiwa na maradhi na wanaregeshwa. Leave alone that, wale ambao wanaenda kule kwa sababu ya tourism, wengi wao pia wanaenda kule, alafu mwisho wa siku wanapatikana ya kwamba wanaugua maradhi fulani ambao wanatibiwa kule kule, na hiyo yani hiyo namba inakuwa kubwa in a way that mpaka ile authority ya UAE inaanza kushtuka na kuanza kuzuia watu kama hawa ama nchi za watu ambao wametoka watu kama hawa wasiweze kuzidi kuingia pale kwenye ile nchi yao. Aha. Twende kwenye security concern ya pili ambayo imetolewa kama sababu pia. Security concern ni ule usalama wa ile nchi ambapo watu kama hawa ambao tumewataja hapa, wengi wao endapo wanasafiri UAE wanaonekana kambe kama ndiyo sababu ama ndiyo chanzo hao pia vile vile cha kupotosha ama cha kufanya ile nchi isikuwe na usalama ule ambao unastahili kuwemo. Labda kunao baadhi ambao walipatikana kwenye scandals fulani ambao zilishirikisha polisi ama police stations ama zilienda mpaka jela, wengine wakafungwa, ambao labda ilikuwa kwa sababu ya kupigana, sababu ya wizi. Sasa ile namba ikiwa accumulated, ukiwa iongezeka mara kwa mara, automatically tutaona kwamba hata ile authority ya serikali pia itaona kwamba tukizidi kuwaleta watu kama hawa watakuja watatuharibia security yetu hapa nchini. Hivyo basi taifa letu litaonekana kambe kama halina usalama ambao unastahili. Twende nyingine ya tatu ambayo ni ya overstay. Overstay hapa inaongeleshwa na mpango mzima wa wale watu ambao wamesafiri kutoka nchi zao kwenda pale maybe kwa sababu ya utalii, tourism, hata kwa sababu ya workers pia tutaongea kuhusu masuala ya workers, but let's talk about tourism. Mtu anaenda pale kwa sababu ya tourist, na mostly East Africans tunapewa 60 days ya tourism ndani ya UAE pale, na endapo umepewa hizi 60 days.
Most of them wanaingia mitini, wanatoroka, wanaingia vichochoroni, wanatafuta wapendwa wao kule, ama watu ambao wanajuana nao, ndugu zao ambao wanawafahamu, na mwisho wa siku wanakataa kurudi kwao baada ya zile siku 60 ambazo wamepewa na serikali kulingana na ile katiba ambayo imewekewa kwenye ile visa. Hiyo basi wanachukua muda ambao ni mrefu zaidi kuketi kwenye ile nchi ambayo sio yake bila kukaa na vibali. Hiyo ndo sababu moja yao pia imeonekana kambe kama hizi nchi tisa ambazo nimekutaja hapa, wananchi kutoka hizi nchi tisa wamekuwa recorded zaidi ya kwamba they do overstay in UAE. Hiyo haimaanishi ya kwamba hivi visanga ambavyo tunaviongelea ama hizi sababu ambazo tunaziongelelea hapa nchi zingine hawafanyi. Huenda ikawa nchi zingine zinafanya the same problem ama the same issues, lakini ile namba kubwa ambayo watu wanafanya basi ni hizi nchi ambazo tumezitaja hapa, kina Somali na kina Uganda, kina Yemen, kina Lebanon, kina Afghanistan, kina Sudan na Cameroon, isisahau ile nchi ya Libya. Tuende sababu ya nne ambayo ametoa ni trafficking ama trafficking of sex workers. Hii ndo sababu ambayo Uganda imekuwa exposed sana. Uganda imekuwa exposed sana ambapo wale maagent kutoka Uganda ambao wanasafirisha wafanyaji kazi UAE, wengi wao wametafuta visichana vidogo vidogo na kuvisafirisha, kisa na maana ukiwaambia kwamba wanawasafirisha kwa minajili ya kwenda fanya kazi, lakini mwisho wa siku wakishasafiri, wakifika kule huwa si sababu ya kazi. Wanasafirisha, wakishafika kule wanapewa kazi ya kujiuza, wanawekwa mahali ambapo wanaketi kwenye jumba moja, ambapo wanazungushwa kwenye mitandao ambayo yataka basi anunue kwenye mtandao na achukuliwe kama parcel msichana pale ambapo atapelekwa kule, ili mradi aende akauzwe ama aende akafanye ngono ya kulipwa na wale ambao ni maagent ambao wamepeleka kule waweze kulipwa. Na most of these agents ambao wako kule Dubai ama wako kule UAE, wengi wao ni wa Cameroon ambao wana deal ama wana coordinate directly na watu kutoka Uganda, ili mradi wapelekewe wale watu kule. Na wale wasichana huwa wengi wao wanadanganywa na kuambiwa ya kwamba wanaenda fanya kazi fulani na fulani na fulani, lakini mwisho wa siku akishafika kule, ile kazi ambayo wametoka nayo nchini mwao sio ile kazi ambayo wanaifanya kule, lakini kwa sababu wameona watakuwa wanapewa pesa nyingi, wamepewa pesa nyingi tayari, ama kila kazi watakaofanya wanapewa matips tayari, na ukiangalia labda kwa nyumbani ni hohehahe, maisha ni magumu, akiangalia pesa yoipata labda iambiwa we are going to do this sex with the protective, basi yoona hakuna haja, acha niamue tu niwe nafungua mapaja ili mradi niwe niweza kupata hichi ambacho napewa kila uchao. Saa hiyo imeonekana kambe kama it's one of the reason ya kwamba they do need to restrict visas za watu kutoka UG Uganda kule, ili mradi wasiweze kusafiri kwenda zao UAE, wasiweze kuenda kuendeleza huno uchafu ambao unaendelea. Na nasisitiza pia vile vile kusema kwamba whatever we are learning hapa ama whatever we are discussing here haimaanishi kwamba ati hakuna Wakenya ambao wanafanya huu uchafu, haimaanishi kwamba hakuna Watanzania ambao wanafanya huu uchafu, haimaanishi kwamba hakuna nchi ingine Afrika ambao hawafanyi huu uchafu kama Nigeria pia they do do this, lakini after they have been doing this, ile nchi ambayo inakuwa reported zaidi ama ile nchi ambayo inakuwa reported zaidi ni hizi nchi hapa, ndio namba ambayo watu wamefanya huu uchafu wengi wanakuwa reported in a way that ile authority imepata cases nyingi zaidi za hawa watu ambao wamesema ya kwamba ikifika mwaka wa 2026 hawatowaruhusu kuingia pale UAE, kwa sababu nakumbuka hata Nigeria pia was the latest country ambayo iliweza kuwa banned pale UAE na ikaambiwa kwamba hawaruhusiwi hata kutembea. Na vile vile pia tumeweza kuona habari zingine pale Qatar juzi pia ambapo wameweza kuban Nigerian workers pia ambao hawataruhusiwa kuingia pale, na yule ambaye atakuwa ameoa basi ataruhusiwa kuingia, lakini aweze kukodisha hotel ambayo ni ya 5 star. Hiyo ni dalili moja kuonyesha kwamba we don't need you guys. So there's a note here, ama kuna kitu ambacho lazima tujifunze hapa, ambapo baada ya kutoa hino ban kuna kitu ambacho ameelezea that not amesema not affecting the resident, akimaanisha kwamba not affecting the resident inamaanisha ni wale ambao ni wa Uganda, ambao ni wa Somalia, ambao ni wa Yemen, ambao ni wa Sudanese. And for those Ugandans who are already in UAE now working, either working or they are there for tourists, then they are not going to be affected with this ban. Whoever is already there, then he can stay there or she can stay there for the period that he has been given or for the period that the visa allows him or her to stay in UAE. Lakini yule ambaye Atatoka UAE sahihi na arudi zake Uganda kwa minajili ya mapumziko, then it's going to be hard for him or her to go back to UAE because the visa will be already expired, so that she or he'll need to renew the visa, ambapo by that time ambapo atakuwa anataka kurenew ile visa yake, ndio hino ban itampata endapo itakuwa ni mwaka wa 2026. Alafu akasema kwamba this ban is not a permanent ban, kumaanisha kwamba sio ban ambayo itaendelea miaka yote ama itakuwa ndo restriction ya kabisa kabisa. No, wamesema it's only a temporary ban ambayo itaruhusu mazungumzo baina ya hizi nchi zianze kuzungumza na kuelewana, waone jinsi gani ambapo watafanya mpaka hivi vipengele vinne vyao ambao wamevitoa viweze kuachika. Na kitu ambacho amesema ni kwamba temporary but not date not confirmed, yani it's temporary, yes of course, lakini hawajasema kwamba hino ban itachukua wiki 2 ama itachukua miezi 2 ama itachukua miezi mingapi ama miaka mingapi. So it can even for 10 years, it can be even for 3 years, it can be even for 20 years, lakini wamesema ni temporary. Ipo siku watakuja watafungua na ile movement of people from UAE to another countries kama hizi ziendelee kama kawaida, lakini for the moment time being wamesema kwamba Wasomali, wa Uganda, wa Libya na wa Sudan kutoka nchi za Afrika hizi hawataruhusiwa kamwe kuingia nchi ya UAE, na nchi zingine za Uarabuni pia vile vile ambazo wameweza kuzibana, ambao nao ni ndugu zao, ni nchi kama ya Yemen na Lebanon pamoja na Sudan, ambao pia wako na Kiarabu ama wako na Uarabu ndani yao, hawataweza kuingia ile nchi ya UAE, ambapo hawa shida yao kubwa ni ya overstay. Shida yao kubwa ni ya overstay watu kutoka Yemen na Lebanon na wa Sudan. Shida yao kubwa ambayo imewasababisha kuwa banned ndani ya UAE ni ku overstay, kukaa muda mrefu kupitiliza vile vibali vyao ambavyo vinaruhusu hao kuketi kwenye ile nchi. Na ukiangalia Afghanistan na Somali ni kwa sababu ya security ama insecurity ambayo wanaiweka ndani ya UAE, ambao wamesema wamepotosha usalama ndani ya UAE. Ukiangalia nchi kama ya Sudan, no, ya nchi kama ya Uganda na Libya ama Uganda na Cameroon, utaona ni kwa sababu ya kutransport sex workers, yani kutransport watu waende wakafanya kazi za ngono ndani ya UAE. Those are the reasons ambazo wameweza kuzitoa, na mimi nikaona isikuwe kesi, tuje tuzungumze hapa na tuzungumze kwa pamoja na tushirikiane kwenye comment section kujadili hili swala zima. It is what it is. This is KG CHIPANDE. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.